الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulianza wiki iliyopita kitabu hiki Nafi' Sharh Lum'at al-I'tiqad Al-Hadi ila Sabili ar-Rashad, kitabu kilichotungwa na al-Muwaffaq Muwaffaquddin Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah na kushereheshwa na al-Allama al-Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa tumeanza risala hii na tukafikia al-qaidatu ar-rabi'a. Tumesoma al-qawaidu thalatha za kuhusiana na majina ya Allah mazuri, pia qaida za kuhusu sifa za Allah tukufu. Leo tuna al-qaidatu rabi'a katika mambo yanayohusu sifa za Allah, msingi wa nne, fima naruddu bihi ala almu'attila, katika mambo ambayo tunawarudi wale mu'attila. Almu'attila au at-ta'tilu ni kukanusha maana ya haki ambayo yamefahamishwa na sifa za Allah. Nafyul ma'na al-haqi alladhi dallat alayhi as-sifat. Ta'til ni kukanusha maana ya haki yaliyofahamishwa na sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ta'til ni kuzikanusha au kukanusha maana hizo za haki. Kwa hiyo al-mu'attila ni wale wanaokanusha maana ambayo hufahamishwa na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano sifatul ulu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, ni sifa katika sifa ambazo wanazikanusha muattila. Sifa ya ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakanusha. Kwa hiyo hao ndio wanaitwa almuattila. Na pia wanaingia wanaofanya ta'wil, wanaobadilisha maana. Kuna wanaokanusha kabisa maana ya sifa hizo na kuna wanaobadilisha maana. Kwa hiyo wote hao wanaingia katika muattila. Wanaokanusha kwa mfano aljahmiya, almu'tazila, wao wanakanusha kabisa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote wanazikanusha. Sifatul rahma, sifatul qudra, sifatul mashia, yani wanakanusha sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ameisifia nafsi yake katika Qur'ani na sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia Allah katika hadithi sahihi. Kwa hiyo kuna aljahmiya na Mu'tazila, hao wanakanusha sifa za Allah zote, na kuna wengine hawazikanushi isipokuwa wanazibadilisha maana, kama hao al-Ash'ira, al-Kullabiyya, al-Maturidiyya, hao wanabadilisha maana ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifatul uluwi wao wanaibadilisha, wanasema qauluhu ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Wao wanasema istawa kwa maana istaula, ameitawalia arshi yake. Kwa hiyo hii pia inaingia katika ta'til maana al-haqi alladhi dallat alayhi as-sifa. Kwa hiyo kuwarudi hao muattila wote. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-mu'attila humu alladhina yunkiruna shay'an min asma'illahi au sifatihi wa yuharrifuna an-nusus an dhahiriha. Muattila ni wale wanaokanusha jina lolote katika majina ya Allah au sifa yoyote katika sifa zake.
Hao ndio muattila, wale wanaopinga na kukana sifa yoyote katika sifa za Allah au jina lolote katika majina ya Allah. Wayuharifuna nususa an dhahiriha, wanabadilisha hizi nususi kuziepusha na dhahiri yake. Hizi nususi zinazoonyesha kwa mfano Allah yuko juu, wanazibadilisha na kuzieleza, yani na kutoa maana nyingine ambazo haikufahamishwa na aya hiyo. Kama hiyo istawa, wanasema istaula. Wayuqalu lahum almuawwila, na hawa pia wanaitwa almuawwila. Hao pia jina lao jingine almuawwila, wenye kufanya ta'wil na tafsiri nyingine isiyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma wiki iliyopita qauluhu ya ta'ala bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Mikono yake Allah imekunjuliwa, anatoa anavyotaka. Sasa muawila wanafanya tawil yadahu, wanasema quwwatahu, nguvu zake. Kwa hii ni tawil an-nususi an dhahiriha. Kwa hiyo hawa pia wanaitwa almuawila, wanaofanya tawil majina ya Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatoa na dhahiri yake. Qala wal qa'idatu al-amma fima naruddu bihi alayhim an naqul, msingi amma unaoenea katika tunavyowarudi hao ni kusema inna qawlahum khilafu dhahiri nusus, maneno yao hayo ni kinyume cha dhahiri ya nususi hizi, ya aya hizi na hadithi zinazoelezea dhahiri ya sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna qawlahum khilafu dhahiri nusus, maneno yao hayo ni kinyume cha dhahiri ya hizi nususi za Qur'ani na hadithi. Wa khilafu tariqati salaf, pia ni kinyume cha njia ya salaf, watu wema waliopita, pia hawakufasiri hivyo wanavyosema wao hawa muawila na muattila. Wa khilafu tariqati salaf, na ni kinyume cha njia ya salaf, watu wema waliopita pia. Walaisa alaihi dalilun sahih, maneno yao hayo hayana dalili iliyo sahihi. Maneno yao hayo ya kufanya tawil ya nususi za Qur'ani na Sunna, maneno yao hayo hayana dalili yoyote. Kwa hiyo salaf wote wamethibitisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake kama alivyothibitisha katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala Quran, na kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahiha. Walaysa alayhi dalilun sahih, maneno yao hayo hayana dalili sahihi. Warubama yakunu fi ba'dhi sifati wajhun rabi'un au akthar, huenda ikawa katika baadhi ya sifa kuna njia ya nne au njia nne au zaidi ya hapo. Kwa hiyo as-salaf walikuwa wakithibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwa wakifanya ta'wil wala hawakuwa wakibadilisha maana na dhahiri ya nususi za Quran wala hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidhalik yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi lamiyatihi wa jami'u asma'i sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Wa jami'u ayati sifati, wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Aya zote zinazoeleza tunazipitisha vile vile kama walivyozitamka masahaba. At-tirazu al-awwalu yani as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kama tunavyojua kwamba masahaba ndio waliochukua aqida na manhaj kutokana moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa masahaba hawakuwa wakifanya tawil, hawakuwa wazikataa na kuzikanusha sifa au jina lolote katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawarudi kwa raddi hizo. Maneno yao hayo ya kufanya tawil ni kinyume cha dhahiri ya nususi hizi za Quran, na pia ni kinyume cha njia ya salaf, lakini pia hayana dalili yoyote sahihi maneno hayo wanaoyadai ya kufanya tawil za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alizozisifia nafsi yake katika Qur'ani na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake sahiha. Hadha wallahu a'lam.